Kwingineko, zaidi ya familia 300 zalazimika kulala nje kwenye baridi kali baada ya nyumba zao kuchomwa na maafisa wa msitu wa Embobut bila huruma katika eneo lasinenkatika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hatua hii imejiri baada ya wao kutakiwa kuondoka kutoka msitu huo. Hii hapa ripoti kamili na Lofty Matambo.
Ni taswira ya kusikitisha mno kuona kina mama na watoto wao wakihangaikia pa kutuliza roho. Wakazi hawa walifurushwa kutoka msitu wa Embobut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na maafisa wa kulinda misitu nchini, huku familia hizi takriban 310 zikidaiwa kuvamia msitu huo kinyume cha agizo la mahakama.
Hao wakija wachome nyumba, kilio chake itendeke, sababu tuko nje, baridi, usiku kucha, hata hatujui tutaishi miaka mingapi.
Kwa mzee huyu yalipomfika shingoni hakuwa na budi ila kujitengenezea sehemu hii ili ajistiri.
Tumefukuzwa, lakini wengi hawakupata pesa hizo yenye serikali walizotoa.
Mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta aliyafunga makazi haya na kuwalipa fidia maskota 2874, jumla ya shilingi 400,000 kila mmoja, japo lalama zao ni kwamba kuna baadhi ya wanasiasa waliowalipa fidia hiyo wafuasi wao na wao kuachwa nje ya mpango huo.
Sasa juzi watu wengine wakalipwa na sisi bado tujalipwa.
Iwapo kuna ukweli katika madai haya au la, itasalia kuwa fumbo. Juhudi zetu za kuwafikia maafisa wa misitu ili kulizungumzia swala hilo ziligonga ukuta. Lofty Matambo, KTN Leo.